Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, na kukaribisha ndani ya habari za runinga ya Light, ikiwa ni tarehe 25 mwezi ni wa Januari mwaka 2022. Kama ilivyo ada, jina langu nafahamika kama Brian Kipkel. Karibu. Aliyekuwa msomaji wa taarifa wa runinga Citizen Hussein Mohamed amejiunga na mrengo wa naibu wa rais William Ruto kama mkuu wa mawasiliano ya kampeni za Ruto anayowania urais katika kinyang'anyiro hicho Agosti 9 mwaka 2022. Mwanamume mmoja ana bahati ya mtende kupatikana hai katika sehemu ya ndege iliyosafiri kwa masaa 11 kutokea Afrika Kusini siku ya Jumapili Januari 23. Polisi wa Uholanzi wanasema walimpata mtu huyo akiwa hai katika sehemu ya gurudumu la ndege iliyotua katika uwanja wa ndege wa Schiphol Amsterdam ikitokea Afrika Kusini. Ndege hiyo ya mzigo ya Cargolux Italia ilisimama jijini Nairobi nchini Kenya. Punde baada ya kupatikana, joto la mwili wa mtu huyo iliongezeka katika eneo la tukio, na wakati gari la wagonjwa lilifika, aliweza kujibu maswali ya msingi. Hapo awali mtandao huru wa kibiashara wa 5G ambao Huawei ilishiriki katika ujenzi ulianza kutumika nchini Afrika Kusini na Kenya. Katika sekta ya mawasiliano ya simu duniani, Huawei bila shaka ni mshindani asiyetarajiwa. Marekani ilipotumia nguvu yake ya kutawala sekta hiyo ya kutoza ada kubwa ya hataza, Huawei ilivunja ndoto ya Marekani kwa teknolojia bora zaidi ya mawasiliano ya 5G. Tunisia walifuzu kuingia kwenye robo fainali ya kipute cha kombe la Afrika AFCON mwaka 2022 baada ya kuwapiga Super Eagles wa Nigeria bao 1-0 katika uwanja wa Stade Roumdé Adjia mjini Garoua. Miamba hao wa Afrika Kaskazini ambao walifuzu kwa duru ya 16 kama timu iliyovuta mkia kwenye kundi lao, walitia ora kulima Super Eagles ambao walishinda mechi zao zote za makundi. Nigeria walipunguziwa mchezaji katika dakika 64 baada ya mchezaji wa Everton Alex Iwobi kulishwa kadi nyekundu dakika moja baada ya kuingia uwanjani kwa kucheza rafu. Naam, kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kumshukuru aliyefanikisha habari za siku ya leo ambaye ni Stephen Wanjohi, na wewe mtazamaji ambaye ulichukua muda wako mchana wa leo kutazama habari za runinga ya Light. Nafahamika kama Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.